Kwa majina naitwa Zefania Charles, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Igambilo Kati. Mnamo saa 6 usiku nilipigiwa simu na ustazi wa hapa akinipigia kelele, mwenyekiti, mwenyekiti, wai kuna moto, watoto wanazulika. Basi pale pale nilichukua hatua za kuamsha, kwa sababu tulikuwa msibani na watu ni wengi, kuamsha na kufika eneo la tukio. Tunashukuru watu wa fire hawakuchelewa sana, baada na sisi kuwa tumefika kama dakika 15 na wao wakawa wamewasili hapa. Kwa hiyo tuliendelea na utaratibu na kusaidizana na watu wa fire mpaka tukamaliza. Tulibahatika kutoa miili mitano ndio ambayo tulitoa na uharibifu wa vitu kama hivyo. Yani sisi yani moto tumekuta moto umeshakuwa mkali sana.
Kwa majina naitwa Haja Ismaili, nasoma darasa la 7. Naishi katika kituo cha kulelea watoto yatima Igambilo Orphan Center. Jana tulivyotoka saa 2 kuswali, tulikuja bwenini tukawa tumekaa tunapiga stori. Ilipofika saa 3 tukaambiwa tulale. Tulivyokuwa tumelala, taa ikawa inawaka na kuzima. Saa 3 inaendea saa 4, taa ikawa inawaka na kuzima, ikawa inawaka na kuzima. Mwishowe kioo chake kikapasuka. Kilivyopasuka cheche zikaanza kuruka zinarukia kwenye godoro. Tukaanza kuzima kuzima, moto ukawa unazidi kuwa mkubwa. Yule nilikuwa nimelala naye nikamwamsha akatoka nje. Na wale nilivyo nikamwambia hivi, usitoke kwanza nje, tuamshe kwanza wenzetu. Kaanza kuwaamsha. Tulivyowaamsha tukatoka nje tukaanza kupiga kelele, madam, shehe na wafanyakazi wengine na majirani wakaja. Shehe akaingia ndani akawatoa watoto wengine waliobaki. Moto ulivyozidi kuwa mkubwa, shehe akatoka na wale watoto, moto ukazidi kuwa mkubwa. Kuna kilema mmoja kwa amekaa upande wa dirisha na mwingine kwa amekaa pembeni yake. Pale ndo moto ulipoanzia. Kwa hiyo sasa akatuuliza hivi, kuna mmoja kati yenu nyinyi, kuna wengine hawapo? Tukamjibu hivi ndio, tukahesabu namba, wakawa wamepelea watano. Akasema hivi, kuja basi tukawaangalie. Akawapigia zimamoto simu, zimamoto akaja akakuta moto ushaanza kutembea mpaka kwenda bweni la wakubwa. Kuingia ndani wakawa wanapuliza puliza, moto ulivyopungua wakaingia ndani wakakuta watu washateketea na moto, wakachukua mashuka wakawa wamewafunika, wakawaingiza kwenye gari wakawapeleka hospitali. Ndio gari jingine la zimamoto likaja likazima moto, ndio mpaka sasa hivi moto umepungua, umeshazima. Kwenye mabweni yetu kulikuwa kuna hela, kulikuwa kuna nguo, kulikuwa kuna mabegi, madaftari, nguo zetu za shule. Ndio. Bweni la wadogo, vitu vitu vimeteketea vya wadogo. Tulivyotoka nje, nguo tulizotoka nazo ndio hizo tulizokuwa nazo. Hamna nguo zingine zilizobaki. Tulianza kulia kwa sababu tulikuwa hatujui la kufanya. Tulikuwa tunalia, tulilia, lakini tuliambiwa tusilie kwa sababu Mungu kashapanga. Mmoja alikuwa anaitwa Nusra Adam, mwingine alikuwa anaitwa Pili na Solo, na mwingine alikuwa anaitwa Amina Swaleh na miaka 7, mwingine alikuwa anaitwa Nurati Ali na miaka 4, na mwingine alikuwa anaitwa Tatu Sharifa na miaka 4.
Tumepokea taarifa ya masikitiko kwa kuunguliwa na kituo chetu kitukufu cha kulelea yatima maarufu Igambilo katika manispaa ya Tabora. Binafsi taarifa nimepata jana usiku mwingi sana, na alhamdulillah kuanzia jana tumekuwa tukishughulika kuona namna gani mambo yaende hapa, na asubuhi ya leo tumeamka tukiwa katika eneo la tukio kwa ajili ya kupokea wageni mbalimbali na watu mbalimbali kuja kutoa pole na kuona namna gani ya kusaidia katika hasara ambayo iliyopatikana. Hasara ni kubwa, hasara ni kubwa kwa maana ya kituo chote kimeungua, lakini hasara kubwa zaidi ambayo iliyopatikana hapa na ya kusikitisha ni kwamba tumeondokewa na watoto wetu watano ambao walikuwa wakilelewa hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia ajali hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachukua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na tunaendelea kuona namna gani ya kwanza kabisa kuwastiri wale viumbe, na kama inavyojulikana kwamba jambo hili si jambo la mtu mmoja, ni jambo la kijamii, ni jambo ambalo lina matawi mengi ikiwemo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa serikali na kadhalika. Kwa hiyo tunajaribu kupokea ushauri kutoka serikalini na maeneo mengine na kuweza kutekeleza baadhi ya vigezo ili tuweze kuwastiri kwanza hawa ambao waliopoteza maisha. Na tunaendelea vizuri na alhamdulillah, katika mambo ambayo serikali ilihitaji kwamba tuyafanye, tunaendelea kuyafuatilia na tuko hatua za mwishoni, na tunaamini tunaweza tukakamilisha muda mfupi ufuatao, na mazishi Mungu akipenda itakuwa leo jioni, na tutawazikia katika maeneo ambayo yaliyotengwa huku huku katika maeneo ya Igambilo. Kwa hiyo kwa kweli msiba ni mkubwa, msiba ni mzito wa kuondokewa na vijana wetu ambao walikuwa wakipata mafundisho hapa ya aina mbalimbali, malezi bora katika kituo chetu hichi cha Igambilo.